Basi kama ushawahi kusikia madalali ni watu wazinguaji, fuatilia mzigo. Bibi Angela anarudi nyumbani kwake, anafungua mlango, anamkuta mshikaji yupo ndani amepoa kabisa. Sasa ikabidi wawili hawa waanze kushangaana. Wewe ni nani? Yaani umeingiaje nyumbani kwangu? Mbona unanichanganya? Sasa huyu jamaa anaitwa Kijo na yeye anamshangaa, na wewe ni nani? Sasa hapa hali ya mtafaruku ikazuka sana, kwa sababu kila mmoja ameshalipia eti chumba na kila mmoja ameshamia katika moja ya chumba ambacho kipo katika hii nyumba. Basi huyu mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa Kijo akamsanua babake ya kwamba ampigie dalali ili aweze kusolve hili jambo. Sasa anakuja hapa dalali msomi, tumpe jina huyu bwana, tumuite Tony April, dalali msomi. Anafika hapa na kumsanua mshikaji ya kwamba mimi nilishafanya makosa hapa na chumba kimoja nimeuzia watu wawili. Sasa kwa kuwa hii nyumba ni kubwa mwanangu, fanya uishi naye tu demu, kwa sababu hakuna namna nyingine, afu ukizingatia demu ni mzuri, kwa hiyo wewe fanya uishi naye tu. Sasa Kijo anamuona kwamba dalali ni mtu ambaye haeleweki. Sasa je, ni kwa nini huyu jamaa Kijo yuko peke yake na ana mtoto mdogo kabisa? Kilitokea nini? Hapa tunakumbushwa kwamba Kijo alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa ni mtu wa mitungi sana, mtu wa starehe, na mshikaji alikuwa ni dereva wa Uber, ya mambo ya Bolt na vitu vingine kama hivyo. Sasa akanalalamika kwamba gari lake linazingua kinoma, kwa hiyo anataka kuacha kazi, aliuze ile gari aongezee pesa nyingine ili aweze kununua gari jingine. Lakini huyu bidada anamwambia kwamba atamkopesha pesa ili aweze kununua gari jingine. Sasa baada ya kukopeshwa pesa bana, jamaa akawa anachelewa sana kurudi nyumbani na akidai ya kwamba usiku ndo watu wanakuwa wengi sana, watu wakitoka klabu na wapi ndo wanapata vichwa vingi sana. Na akadai ya kwamba amepigiwa simu na baadhi ya marafiki zake kwamba jamaa anabeba wanawake sana kuliko watoto wa kiume. Sasa mshikaji anasema kwamba hao ni wateja wangu na mimi siwezi kubagua wateja, cha msingi ni kupata pesa. Sasa huyu mwanamke akawa amebadilika sana, akazidisha ulevi na kila kitu, mwisho wa siku wakaamua kuachana. Na wawili hao walikuwa wanapenda sana kuzozana, maana unajua tena nyumba za kupanga ugomvi hauwezi kukosekana. Lakini hii siku mshikaji mtoto wake akawa amezidiwa kinoma, yani anahangaika, anashindwa kupumua vizuri. Lakini yule bidada alikuwa na uzoefu kidogo na haya mambo ya ugonjwa kama huu, maana mmoja kati ya ndugu zake alishawahi kupatwa na tatizo kama hili. Kwa hiyo ikabidi aje na kumsaidia huyu mtoto. Kesho asubuhi mshikaji anamshukuru huyu bidada ya kumsaidia mtoto wake, lakini dada anasema ya kwamba nimefanya hayo yote kwa sababu ya mtoto wako na mtoto wako hana hatia, lakini fanya unavyofanya uondoke humu ndani. Wawili hawa wanaendelea kuzozana kuhusiana na huu mchongo wa kukaa pamoja, maana kila mtu alikuwa amelipia chumba kwa muda tofauti. Basi dalali ikabidi awe anakuja mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba wawili hawa wanaishi pamoja, maana pesa yameshakula na hawezi kuirudisha. Sasa hii siku bibi Angela akiwa na rafiki yake mmoja hivi wakawa wanataka kwenda sehemu waweze kuenjoy, ikabidi wa request. Ikafika taxi hapa, lakini bila kujua kwamba huyu ni yule mshikaji ambaye wanaishi nyumba moja. Ikabidi waanze kushangaana. He, na wewe tena sio nyumbani, yani mpaka huku umeamua kunifuata. Jamaa ikabidi akaushe tu, maana yupo kazini, akawapeleka mpaka wanakofika. Kutokana na msaada ambao alimpatia jana mtoto wake, mshikaji akaamua aondoke bila hata kuchukua pesa yao. Inayofuata rafiki yake Angela naye kaja anajipitisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa Angela hakutaka jamaa wabebe bure, ikabidi ampatie pesa ya taksi ambayo aliwapeleka mchana katika viwanja vyao. Mshikaji ikabidi awe anashangaa, lakini wawili hawa wanaonekana wana hisia za pamoja, lakini ni vigumu kila mtu kuadmit kwa mwenzake. Sasa Angela alikuwa anaishi vizuri sana na huyu mtoto wa Kijo ambaye ni dereva taxi. Sasa dalali kila siku anakuja hapa, mshikaji anamuuliza, wewe mbona hatukuelewi? Tulishakubaliana sisi tutakaa sehemu pamoja, lakini wewe kila siku unakuja, unahitaji nini hasa? Lakini dalali bwana alikuwa na mambo yake, alikuwa ameshamuelewa huyu bidada Angela. Sasa Angela hakutaka hata kuzunguka sana, ikabidi amchane dalali ya kwamba yeye sio type zake, yani yeye sio vitu vyake, kwa hiyo kama vipi asiwe anakuja hapa. Sasa Angela alikuwa anaishi vizuri sana na huyu mtoto, wakajenga urafiki, ni kitu ambacho jamaa hakukitarajia kabisa. Hii siku bidada Angela akawa amerudi na mwanaume, yani rafiki yake mmoja wa kiume. Sasa wakawa wamekaa hapa sebleni, na tukumbuke ya kwamba hawa wawili wanashare sebule moja. Sasa mshikaji Kijo akawa amewaka sana ya kwamba haya mambo ambayo unataka kuyafanya hapa sebuleni ni kumfundisha tabia mbaya mwanangu. Kwa hiyo mchukue huyu jamaa wako na muende chumbani mkazungumze. Sasa Angela hakuchukulia hili jambo kwa ukubwa sana, lakini Kijo alikuwa anajali sana maslahi ya mwanaye. Akamwambia na mshikaji ya kwamba hapa tunakaa na mtoto mdogo, kwa hiyo akija kukuona mnafanya vitu kama hivi mtakuja kuniharibia, mimi nitaonekana simlei vizuri. Kama vipi, ondokeni na muende chumbani. Sasa mshikaji anajaribu kujitetea wala nini, lakini mshikaji amuelewe na mwambia kwamba kama mmekuja kuongea naomba muondoke wote kwa pamoja. Mwanetu Kijo akiwa anaendelea kuangalia TV hapa taratibu, mara anakuja binti yake na kumwambia kwamba yule mdada hayuko sawa kabisa baba, naomba twende tukamsaidie.
Nakuomba sana, yani anaonekana anaumwa baba, nakuomba twende. Sasa mshikaji anamwambia, tulia, yule yuko sawa tu, ni mtu mzima, kwa hiyo wewe usijali, watu wazima ndo wako hivyo. Lakini mtoto anazidi kulazimisha kwamba huwa ananifundishaga kati ya upo, naomba twende baba. Mshikaji kabidi aende. Kufika ndani anamkuta Angela anaumwa sana, akimshika hivi joto limepanda na kila kitu. Yani mwanamke huyu anaonekana anaumwa. Jamaa akajitolea pesa mfukoni akamnunulia dawa na akashinda usiku mzima chumbani ambapo Angela analala. Kesho yake asubuhi basi kila mmoja akiendelea na kazi zake, na bibi Angela anaonekana ni mtu mwenye afya njema kabisa. Mwanakijwa akashindwa kabisa kuvumilia, ikabidi amvute ubidada na kumwelezea jinsi gani ambavyo anamuelewa toka kitambo na wanakaa nyumba moja, kwa hiyo ameshindwa kabisa kuvumilia. Basi kilichofuata hapo, Malito Kijo ikabidi ajiongeze, akachukua zake uji wa mgonjwa safi kabisa. Basi siku zinavyozidi kwenda, wawili hawa wakajenga ukaribu ambao kila mmoja alikuwa akiuhitaji kwa muda mrefu kutokana na upweke. Bwana, hii ni Mansur Cast na mimi ndio Mansur mwenyewe, the little man, the captain of Blacksmith. Usisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo nitaendelea kuyadondosha.